Sasa kuna mabehewa ambayo tumenunua. Ya kwanza kuna haya mabehewa, kuna vichwa viwili vya treni, mabehewa 30 ambayo tunategemea kwa mpaka mwezi huu mwishoni kimkataba tulivyokubaliana, tutaanza kupata phase ya kwanza ambayo ndio tunaitegemea sasa mwezi wa 9, kwa maana operation trial run. Sasa hivi wanafanya trial run kwa ajili ya wakandarasi. Wanatumia kile kichwa kile ambacho kilileta mjadala mkubwa sana. Wanaendelea vizuri. Nafikiri baadhi yenu mmeona kwamba treni ya umeme inapita. Na hii ilikuwa muhimu sana kwa sababu unajua testing tumeanza tangia mwaka jana. Labda mwezi wa 10 itakuwa ni shock kwenu. Inawezekana tulikuwa tuzungumzi sana. Kwa sababu kama nilivyowaambia, treni ni system. Kuna system za mawasiliano, kuna system za umeme, kuna structure. Lazima mfanye testing zote hizo. Kwa hiyo tangia mwaka jana mwezi wa 10 tulikuwa tunafanya testing kwenye system mbalimbali. Kwa sababu mnapoona treni inapita, kwetu ilikuwa ni jubilee kubwa, kwa sababu ikishapita treni maana yake unapumua. Kuna nchi ambazo wamemaliza kujenga, treni inakuja haipiti. Washa treni hamna, haiendi. Inapopita treni maana yake system ina confirm system zote zinafanya kazi. So ndio treni ina pick system zote zinafanya kazi. Kwa kwetu sisi ilikuwa ni sherehe kubwa mno. Hatukwenda public. Lakini ilikuwa ni jubilee kubwa sana kwamba treni imeweza kupita ya umeme. Ya diesel ilikuwa tunapitisha, kwa nafikiri mmeona mara nyingi wanaitumia vile kwenye construction. Baadhi ya materials zile wanatumia kwa ajili ya construction. Lakini ya umeme maana yake ni system zetu zote zina confirm zinafanya kazi. Sio kama tumemaliza trial, kuna baadhi ya vitu vinaendelea. Na ujue tunaposema trial, testing and commissioning ni testing. Kwa kuna wakati mwingine unakuta vitu vingine inabidi virekebishwe, si ndivyo? Ingawa sasa watu wengine wanakuta kwamba hiki hakifanyi kazi inakuwa tena news kubwa sana. Hapana. Mkandarasi yuko anafanya kazi yake, kama kitu haiko vizuri maana yake yeye akija kutukabidhi sisi anatukabidhi kitu kizuri. Kwa hiyo tatizo lolote, kwa mfano transformer, unakuta hata transformer haifanyi kazi. Haitaki kuwa news, si ni testing. Itakuwa news kama mmeshakabidhiwa, halafu baadaye inakuja kuonekana kwamba transformer ni mbovu. Hii itakuwa ni shida nyingine hiyo. Lakini kama unafanyia testing wenyewe ni vya kwao. Kwa mfano transformer, ukiangalia system ya transformer zile tunazo kubwa nne kubwa. Na ninaposema kubwa ni kubwa kweli kweli. Naweza kukuta pengine TANESCO transformer kama hii inalisha hata mikoa mitatu minne. Sisi tunao sehemu moja tu kila baada ya kilomita 50. Lakini katikati pale kuna booster. Kwa sababu juu ya umeme ile transmission line inakuwa na umeme KV 250. Lakini sisi tunaohitaji kuja kuendesha pale ni 25 tu. Na ndio maana nataka kuambia kwa unajua wakati mwingine tunahitaji umeme mwingi, hatuhitaji umeme mwingi sana. Treni zetu zenyewe zinafua umeme. Sijui tunaelewana hapo? Treni zetu zenyewe zinafua umeme. Kwa hiyo unapowasha ile treni yenyewe inafua umeme wa kwake. Ndio maana tunahitaji umeme mkubwa sana kuendesha treni. Na ndio maana tunasema kwamba ni cheaper. Ni cheaper mara tatu zaidi. Kwa hiyo tuna mabehewa mengine 59. Hizi ni coaches. Kwa safari ndefu, kwa mfano mtu anatoka kutoka hapa mpaka Mwanza, atahitaji wengine pengine kulala, wengine kupumzika. Alafu of course kama masaa 7, lakini inahitaji kuwa very comfortable zaidi. Kwa zile long safari zile wanatumia zile coaches, passenger coaches. Hizi ndio coaches ambao zitakuja. Hizi ambazo zote zimeshakuwa design, yani mnavyoziona zitakuja hivi hivi. Sio tena kama tumetengeneza picha, hiyo ndio design yenyewe. Na nafikiri zingine zinaanza kuingia mwezi wa 9 mwishoni. Hizi zitaingia mwezi wa 9 mwishoni, na tutawaita waandishi wa habari. Twende tena. Hizi ndio zitakuja za awali. Nafikiri zilipigwa pigwa kelele sana. Oh, zinakuja TRC wanaleta sio za used. Lakini hizi zitakuwa na gorofa moja chini na gorofa zitakuwa na gorofa moja, kwa maana kutakuwa na watu watakaa chini hapa na kuna wengine watakaa gorofani huko juu.